Hilo ni jukumu kubwa. Unapokwenda popote ujue umeibeba Tanzania mgongoni kwako. Mambo yote ya Tanzania yanayotokea pale ni juu yako. Kwa hiyo nawaombeni sana muende mkiwa mnalifahamu hilo na mnalizingatia hilo. Katika maeneo mnayokwenda, maeneo mengine kuna masuala ya kikanda. Kwa hiyo inabidi yote pamoja mnaiwakilisha Tanzania kwenye masuala ya kikanda, lakini pia masuala ya kimataifa yakiwemo ya ndani ya nchi. Na mambo mtakayoyafanya kule au maneno mtakayoyasema kule, huo ndio msimamo wa rais na huo ndio msimamo wa taifa letu. Ukifanya kinyume, hayo ni yako au matendo yako yatalifaidisha taifa letu au yatalifedhehesha taifa letu. Kwa hiyo naomba muende mkiwa vizuri. Wenyewe huko mnasema hiyo ndio first line of defense, kwamba wewe ndio unakinga kifua kwa nchi yako, kwa taifa lako. Kwa hiyo muende mkiwa mnatambua hayo. Lakini niseme mchakato wa uteuzi wenu umepitia mchujo mkali, panga pangua nyingi. Yote haya yalifanyika kuhakikisha teuzi hizi zinazingatia mabadiliko ya hali halisi yanayotokea duniani sasa hivi, mabadiliko ya siasa za dunia na mawanda mapya ya ushirikiano, current geopolitics and emerging dynamics, kama mnavyozisikia duniani. Sasa Tanzania hatuwezi kufanya kazi peke yetu, tunahitaji wenzetu na sisi tunahitajika kwa wenzetu, na ndio maana tunakwenda katika nchi hizo kuwakilisha taifa letu kwao. Sasa tunahitajika ili ushirikiano na utangamano uwe mzuri baina yetu na nchi zingine, na kwa maana hiyo hatuna budi mahitaji yetu na mahitaji ya wenzetu kulingana na mwelekeo, kuzingatia mahitaji yetu na ya wenzetu kulingana na mwelekeo uliopo duniani, kisiasa, kiuchumi, kijamii, kiulinzi na kiusalama. Mahitaji yetu na siasa za kikanda ulimwenguni ndiyo zinazoamua mwelekeo wa diplomasia yetu. Bila kuzingatia haya, ni sawa na kuwa na chama cha siasa kisichokuwa na dira wala ajenda zake, bali kinaendeshwa na matukio. Kuna tukio limetokea ndio linadakwa hilo hilo, ndio siasa yao hiyo. Sasa sisi kama mabalozi hatuendi hivyo. Tunakwenda tukiwa tunajua mwelekeo wetu kama Tanzania ni kitu gani. Ndugu zangu, katika miaka hivi karibuni kumetokea mahitaji mapya ndani ya dunia. Baadhi ya mahitaji hayo ni kama mabadiliko ya tabia nchi, mapinduzi ya nne ya viwanda, matumizi ya akili bandia, artificial intelligence, uchumi wa buluu, ni terminology iliyojinyanyua miaka hii, umuhimu wa madini ya kimkakati, strategic minerals, utalii endelevu, mahitaji ya diaspora, kuongezeka kwa mahitaji ya uwajibikaji na democracy and governance, pamoja na masuala ya haki za binadamu na kuibuka kwa makundi maalum. Mahitaji yote haya yanaibua fursa na changamoto kwa nchi yoyote ile, sio tu Tanzania. Kwenye mahitaji haya kuna fursa ambazo tunaweza kuzitumia, lakini kuna changamoto, kuna mengine ambayo hatuwezi kama taifa, kama Tanzania, kwa mila na desturi yetu hatuwezi. Thailand ilikuwa na GDP per capita ya dola 166 na Tanzania tulikuwa 165. Leo Thailand wako 7,495 dola na sisi tuko 1,227. Kwa hiyo wao wanaokwenda upande huo, mtuambie wenzetu wamefanya uchawi gani kwenda haraka hivyo, na sisi tunakosa nini? Tunakosa nini? Mentality au vitu gani? Tuna resource hatuzitumii au kitu gani? Mtuambie, mtupe wenzetu wamefanya nini na sisi tufanye nini. Ila niseme ni wazi kuwa wenzetu wamepiga hatua kubwa mno, na ukiangalia kwenye baadhi ya rasilimali kama vile madini, ardhi au ardhi yenye rutuba na ukanda wa bahari na maziwa, Sisi tumewazidi nchi hizo, lakini bado wametushinda kwenye ukuaji wa uchumi. Sisi bado tunalegalega huko nyuma. Tatizo letu ni nini? Diplomasia ya uchumi ifanye kazi hapa, mtushauri. Katika nchi nyingine mabalozi wetu, sijui niseme hawajui wanachokifanya, wapo tu, wapo tu. Nilishakutana na rais mwenzangu akanambia, ndani ya nchi za Kiafrika, ndani ya SADC, akaniambia nibadilishie balozi uliyeniletea, hata kazini haendi, mikutano hashiriki, yupo yupo tu, hatuelewi, Tanzania hatujawazoea hivyo. Sasa labda ubadilishe. Nikamwambia nimekusikia. Lakini mabalozi wengine unawaona pale ambapo ujumbe wa Tanzania umekwenda kwenye nchi hiyo, anapokea wageni, anawasindikiza, anapanga ratiba, unawaona. Au unamuona siku za sherehe za kitaifa za nchi hiyo anakwenda kuiwakilisha nchi yake. Lakini mengine hakuna. Hakuna useful information. Hakuna la maana linalotoka huko. Au labda Watanzania wafanye ukorofi wakamatwe huko, ndio utaona ripoti ya balozi. Lakini kwa kawaida huoni kinachokuja useful kutoka kwenye maeneo haya. Sasa inawezekana pia labda na aina ya mabalozi tunaopeleka, inawezekana kuna MOU tunasaini na nchi mbalimbali nyingi tu. Ukipitia kwenye list ya ma MOU na mikataba tuliosaini na nchi nyingi tu, lakini nyingi baada ya kusainiwa ziko kwenye shelf, hatujui status zake, utekelezaji unaendaje, hakuna, ziko tu. Lakini atakapokuja mtu kutoka hiyo nchi, mwaka fulani tulisaini MOU lakini ilifikia hapa, bado hapa hatujafanya hapa, lakini miaka imepita MOU haijafanywa kazi. Kwa hizo nazo mnakokwenda huko angalieni, tumesaini nao vitu gani, vimefikia hatua gani, ili mkienda muwe mna kitu cha kusema. Kawaida mnapokwenda kupeleka zile hati za utambulisho, ukikaa na rais au mfalme wa nchi ile, mnazungumza mawili matatu ambayo aidha yametekelezwa, yako njiani, yako nusu, basi muwe mnajua kilichopo kule ni kitu gani katika eneo lako. Huendi tu hivi kibubububu, ukifika hati zangu hizi hapa, mimi ndio balozi, basi unakwenda kukaa kitako. Hapana, hatukupelekei hilo. Wengine toka tulivyoingia nao ushirikiano, kama kumefanywa mkutano mmoja mpaka leo hakuna. Sasa tume ile niliitaka, ile niliyoiunda, watuambie balozi ambazo bado zina maana mpaka leo na balozi ambazo kwa ushirikiano wetu hatuna haja kupoteza pesa kupeleka watu huko, au za kupandisha hadhi au za kushusha hadhi yao. Kwa hiyo hilo nalo mnamokwenda huko mkaangalie. Nendeni kafanyeni kazi kwa matokeo, msisubiri matukio. Tukio limetokea ndo hapo unadaka, ndio sasa umepata kazi ya kufanya, kama vile vyama nilivyovisema. Nenda katengeneze mpango kazi, nenda kafanye kazi na tuone outcome ya hiyo kazi unayoifanya kule. Vinginevyo hatuna sisi resources za kumpa mtu akakae tuko na familia yake ana enjoy tu huko, hatujui anafanya nini, hakuna feedback, wapo tu huko nje. Tunataka tuone feedback zinakuja. Pesa yetu ilipe na kinachotokea kule. Na hapa sasa, Waziri Mkuu, tukirudi nyuma kwenye yale matokeo na result za kuonekana, juzi tukiwa tunafungua tunazindua 5G, nikupa maelekezo kuhakikisha kila wizara inafungiwa mtandao. Inafungiwa mtandao ili kazi zifanyike vizuri. Na kwa maana hiyo hapa nirudie hayo maelekezo kwamba sasa Wizara ya Mambo ya Nje iwe na dashboard inayoonyesha yote yale niliyoyasema hapa, MOU tulizoingia, mikataba tuliyosaini, utekelezaji, hatukutekeleza kwa nini. Dashboard kabisa, kila mtu awe anaisoma. Wewe uwe na password, mimi niwe na password niingie, CS awe na password aingie, makamu wa rais hivyo hivyo, tuweze kusoma kilichopo huko kinachotokea. Vinginevyo tutakuwa tunafanya kazi kibubububu hapa, hamna feedback, lakini mambo yanakwenda, fedha inatumika, hakuna kinachotokea. Kwa hiyo niwaombe sana mkabadilike. Lakini jengine, hata hii ambayo imewekwa sasa hivi, juzi nilitoa mfano wa Kufanya kazi, inakuja email, inatengenezwa kwanza iwe karatasi, karatasi tuwe kwenye folder, iende kwa katibu mkuu, aipitie, aishushe kwa deski linalohusika, aifanyie kazi, aipeleke kwa ofisa anayehusika, mpaka ikitoka hapo ni wiki au wiki moja na nusu. Kumbe email ile ile mngeweza kupasiana, mkaifanyia kazi, mkija mkigeuza karatasi ikae record kwenye hard copy, hatua ilishachukuliwa. Lakini inageuzwa kwanza karatasi, izunguke, izunguke, desk officer, officer wa nini, tunapoteza muda. Na ndio maana mambo yakija kwangu yalishachelewa. Kama kuna deadline inaingia leo ofisini kwangu 2 days ni deadline. Kwa mnatupa sasa kwenda mabio. Kama ni kupokea mgeni au kama ni nini, tunakwenda mabio. Kwa niombe sana, tumieni hii mitandao katika ufanyaji kazi. Kama tatizo ni ujuzi, wasomesheni. Tafuteni walimu wasome hapo hapo ofisini kwao. Kuanzia saa fulani mpaka saa fulani tunafundishana kutumia hayo mambo. Kuna mabalozi ambao anakaa kwenye nchi moja lakini anaiwakilisha Tanzania kwenye nchi kadhaa. Sasa unakuta balozi huu hata ile nchi anayokaa hajaleta hata taarifa hiyo, au hakuna la maana lililotokea baina ya Tanzania na ile nchi aliyopo. Lakini bizi anazunguka kwenda kupeleka utambulisho kwenye maeneo mengine ya uwakilishi, wakati pale alipo hajafanya kitu. Sasa unaenda kuchokonoa ya huko, pale ulipo hujafanya jambo. Si vibaya, lakini we kule unakokwenda chokonoa umeiona fursa ambayo Tanzania wanaweza wakaitumia. Kimbilia haraka, peleka vitambulisho vyako wakutambue, ufanye kazi. Lakini kama hakuna kitu na pale ulipo hujafanya kitu, bado unazunguka kuchu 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 kuchu, bado sijapangiwa huku, sijapeleka vitambulisho. Hata ukipeleka, productivity iko wapi? Tunataka tuone outcome, sio tu kutambulika kwamba uko hapo. Outcome ya kule uliko ni kitu gani? Niseme tu kwamba katika kutekeleza majukumu ya serikali tunaongozwa na miongozo kadhaa. Kwanza, ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na uhakika baadhi yenu mabalozi hamuijui ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pili, tunaongozwa na dira yetu 2025 ambayo inamalizika 25, tunaanza kuandika nyingine. Tunaongozwa na mipango yetu ya miaka mitano mitano ambao sasa tuko kwenye mpango wa tatu wa miaka mitano. Lakini tunaongozwa na protocol za kikanda pia, Agenda 2063 ya Afrika tunayoitaka, lakini pia ile ya SDGs. Jipya lililojitokeza Tanzania ni 4Rs, zile filosofi ambayo nimekuja nayo. Hii bado tunaiandika, kwa siwezi kuwalaumu na hii. Hii tutaiandika, tukimaliza kuiandika tutaisambaza kote kwenye balozi zetu ili na nyie muweze kuifanyia kazi. Lakini kuna mambo mengi ambayo mnapokwenda huko, hii ndiyo miongozo yetu. Sasa niwaombe sana, isomeni. Kama nilivyosema, mkifika kule muwe mmejitayarisha. Sio mnafika pale unapeleka hati, unaulizwa swali linalohusiana na mipango yetu ya uwekezaji, unasema I'm not sure Excellency, but I'll check with the capital. Nenda kule ukiwa tayari. Kwenye uwekezaji tunasemaje? Kama nilivyosema, dunia inabadilika. Kuna swala la madini ya kimkakati. Tanzania tuna nini? Kaa na sekta husika ikupe hizo information. Tanzania tuna nini? Je, bado tunayo ma deposit ya nickel ambayo watu wanaoyataka wanaweza kuja? Uranium tunayo ngapi? Tuna ma deposit mangapi? Je, yako ambayo yako free? Je, hivyo ili unapokwenda kuuza, unapoiuza Tanzania, uwe una taarifa mkononi ambazo zinakupa uwezo wa kuiuza nchi yako. Kwa hiyo mipango yetu hii ipitieni, muielewe, ili mkenda muwe mabalozi wazuri mnayowakilisha kweli kweli nchi yenu, na sio tu mko hapo kwa sababu mmepelekwa muweko hapo. Kuna wizara muhimu ambazo zimejitokeza hivi karibuni na zenyewe mnapaswa kuwa karibu nazo. Wizara ya Fedha for sure mnapaswa kuwa karibu nayo, Sababu tunazunguka huko kutafuta nani tunaweza kufanya naye kazi kwenye mikopo, kwenye nini, kwenye ubadilishaji wa bonds na nini hayo. Lakini wizara mpya, Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji, huko kuna taasisi tatu muhimu sana. Kuna Tume ya Mipango, kuna ile kitengo cha uwekezaji TIC, lakini pia kuna msajili wetu wa hazina yuko pale anayejua hazina yetu Tanzania. Kaeni nao, badala ya kupita kuaga kwangu, kwa waziri mkuu, kwa makamu wa rais, kwa rais wa Zanzibar, piteni humo kwenye sekta, muwe na material, mjue mna. Sisi tutawaambia haya haya, kafanyeni kazi vizuri, nendeni mshirikiane, kaiwakilishe Tanzania vizuri, uwe na tabia nzuri. Mimi nitakwambia hilo, waziri mkuu atakwambia hilo, nani atakwambia hilo. Kuna mikataba ambayo kila nchi tunapokwenda kuzungumza nao mambo ya uwekezaji huwa wanauliza. Kwa mfano masuala ya double taxation wanauliza yakoje. Nchi nyingi miaka kama 12 tulisita kabisa kujadili double taxation. Kwa woga tu unawauliza watu, Kenya wana double taxation, wamesaini na nchi nyingi, wamekosa nini? Uganda wamesaini, wamekosa nini? Sisi tukisaini tutakosa nini? Uoga tu, ile tabia yetu ya Kitanzania. Kwa hiyo mjue double taxation na nchi unayokwenda ikoje. Protection of investment kwa wale ambao mnakwenda kwenye manchi makubwa yanataka kuwekeza, hasa nchi hizo huko upande wa UAE na manchi mengine ya Kiarabu, lakini Ulaya, Korea kwa mfano, mjue terms zetu kwenye uwekezaji zikoje. Sio unaulizwa pale unasema ngoja nicheki nyumbani. Hakikisheni mnaondoka mkiwa mmekamilika na mkiwa tayari kuanza kazi.